Na mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu fedha na mpangilio Kimani Kuria amesema kwamba kamati hiyo itawasilisha mswada maalum wa kubadilisha sheria kuhusu ulipaji ushuru wa kiwango cha juu kwa bidhaa zinazoingia nchini. Aidha, kamishna wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA Lillian Nyawanda amesema kwamba mamlaka hiyo itaboresha utendakazi wake katika uwanja wa ndege wa JKIA kutokana na malalamishi ya ukaguzi wa mizigo ya wasafiri wanaoingia humu nchini.
We used to be a regional economic hub, we have lost that status. We used to be a conferencing hub, we have lost that status. We used to be a humanitarian hub, we have lost that status. We used to be a travel hub, we have lost that status.
When we push KRA to collect money, and then KRA will also push people. And if you don't take care, you will milk blood instead of milk.
The reason why this is causing such a great national concern is KRA is the engine of the country. Because you're the one who collects revenue that runs the country, including the one that runs the counties. So if your image is tainted, if you don't appear to be doing the right thing, then the perception is we're not headed in the right direction as a country.
Please allow us to continue collecting taxes. The how is what we need to deal with so that we, as we said, we treat people courteously, people with dignity, so that people don't feel harassed at the airport.
George Sunkuyia, MP Kajiado.